MCHOME,
Oya, oya, oya.
Mambo vipi mwanangu?
Bwana shwari.
Naona kuzuri huku kumepoa.
Ya mtaani kwetu huko tunaga vurugu, yani ni mitaa fulani ambao wanakaa watu wazima, watu wenye maisha, wapangaji wachache, wenye nyumba wengi ndio unatukuta sisi.
Yeah.
Watu wenye funguo tatu, una funguo ya gari, ya ofisi na ya nyumba.
Funguo tatu.
Funguo tatu ndio unapatikana huko.
Bwana eh. Hivi MCHOME, kuna watu wanaaminigi uchawa unaweza ukawa unalipa sana. Na watu wengine wanajuaga wewe ni chawa ujue.
Wanaoamini mimi ni chawa, uchawa unalipa. Na natamani niwe chawa, lakini sijajua niwe chawa kwa bosi gani.
Chawa Mangungu.
We, Mangungu ana hela kunilipa kweli?
Mangungu ana hela?
Mangungu ana hela bwana. Mzee wa watu msimseme seme hivyo.
Mimi nilisikia Mangungu alikupaga hela ujue game ya dabi ile. Simba anakufa 1-0 ile.
Amna, uongo. Mangungu kwanza mimi hata namba yake sina. Naitafuta mzee wangu tuyajenge, lakini unajua Mangungu ni aina ya kiongozi ambaye anahitaji kutetewa kwa sababu anaonewa sana. Unajua yule ndio mwenyekiti wa wanachama na mashabiki. Lakini huwezi kusikia hata siku moja shabiki anamtetea Mangungu, anamsifia Mangungu. Shabiki akiongea utasikia asante sana tajiri Mo. Wakati Mo yuko pale kikanuni tu. Mwenye Simba yake ni Mangungu. Kwa hiyo natamani nipate namba ya Mangungu niambie mzee wangu nianze kukutetea. Kiukweli ya Mangungu anafanya kazi kubwa na ngumu. Hamna kazi ngumu kwenye maisha kama kubeba udhaifu na mabaya ya mwenzako. Unajua Simba ikifanya vibaya lawama anapewa Mangungu. Simba ikifanya vizuri pongezi anapewa Mo. Mimi nakumbuka mara mwisho kumuona Mangungu anapostiwa kwenye peji ya Simba ni kwenye mkutano mkuu.
Hata admin pia ana ugomvi naye.
Yaani hadi admin hamkubali. Mwenyekiti mara, lakini jiulize msemaji anapostiwa mara ngapi? Tin, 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 tin. Ina maana pale admin na msemaji ni maswaiba. Yaani msemaji hadi kutimiza miaka miwili kapostiwa pale. Mangungu ana miaka mingapi Simba amepostiwa? Hata kusema mwenyekiti katimiza miaka mingapi amepostiwa.
Lakini msemaji anafanya kazi kubwa sana inaonekana.
Hamna kazi ya msemaji sikuongea tu, kutoa ripoti ya timu unafanya kazi gani? Anasajili wachezaji, analipa mchezaji. Yeye yani inakuwaje mwajiriwa awe na kazi kubwa kuliko bosi? Wewe umeona wapi? Yaani wewe this time Fay mfanyakazi wake awe ni mkubwa kuliko mwenye channel mwenyewe. Inawezekanaje wakati wewe ndio umefanya kazi kubwa ya kufungua media? Wewe ndio unamlipa mshahara. Alafu eti onekane yeye anafanya kazi kubwa kuliko wewe. How? Inawezekanaje eti Ahmed Ally anafanya kazi kubwa kuliko Mangungu wakati Mangungu ndo bosi wake? Hivi unajua Mangungu ndo bosi wa Simba?
Kumbe.
Yeye ndo mwenyekiti. Yeye ndo ana hisa asilimia 51.
Asilimia nyingi ya 51.
Yaani kwa zile timu zinazotambua haki ya hisa, Mangungu ndo alipaswa awe anaongoza akaunti zote za klabu ziwe chini yake. Go and return ya hela yeye ndo anaifanya. Timu inaenda kulala South Africa, yeye ndo anatoa hela. Yes, ndo mwenyekiti. Lakini sidhani kama anayo nafasi, sidhani.
Anahitaji kutetewa sana.
Yeye anahitaji kutetewa mwenyekiti wetu kwa sababu wale watu ni wajanja. Baada ya kugundua masuala hisa yatampa Mangungu nguvu, wakazima kadi za wanachama. Unajua Simba hamna mwanachama mwenye kadi iliyo hai.
Kumbe.
Hakuna anayelipia kadi.
Wewe ulipia kadi yako.
Sasa mimi na kadi naitoa wapi mtoto 2008 mimi? Nimezaliwa 2008. Hiyo kadi wanaruhusu uwe na miaka 18 ndio ruhusiwa kumiliki kadi. Na kipindi mimi natimiza miaka 18, mfumo wa kadi Simba haupo. Kwa ina maana hakuna shabiki wa Simba mwenye kadi iliyo hai. Yoyote unayemjua wewe, sio Kisugu, sio Mzalamu. Yaani wale wakubwa wote hamna mwenye kadi iliyo hai.
Kumbe kuongea sana kwani, lakini wamebaki kwa mashabiki tu wa kawaida.
Ni mashabiki kama sisi. Hamna mtu mwenye kadi anayelipia. Kwa sababu ili uwe na kadi ya wanachama iliyo hai lazima uilipie, kwamba mimi kadi yangu nailipia hapa. Ukiwafuata utakuta zile kadi za benki ambayo ukienda kufungua akaunti wanakuuliza wewe shabiki gani? Simba unapewa nyekundu. Wewe shabiki gani? Yanga unapewa kijani. Ndio zile wanazo, sio kadi za wanachama. Na unajua kwa nini zilifungwa zile kadi? Mangungu hakutakiwa awe na nguvu. Kwa sababu let kama zile kadi zingekuwa oni, ina maana Mangungu sangekuwa anapata support ya wanachama. Ina maana zile hisa zake 51 angekuwa ana pesa. Angekuwa anaingizia klabu hela nyingi. Kwa hiyo kwa sababu vyanzo vikuu vya mapato vya klabu, cha kwanza ni wadhamini, cha pili ni wanachama.
Alafu cha tatu ni mauzo ya jezi. Unajua kuna timu ambazo zinaingiza hela nyingi sana kupitia wanachama na mashabiki. Umeelewa? Kwa hiyo Mangungu hiyo nguvu hana. Kwa hiyo ni mtu anahitaji kutetewa sana. Sasa tu Mangungu si kwa nini hajanitafuta nimtetee.
Kama vile ambavyo Ladack Chasambi naye anahitaji kutetewa sana.
Ya sio Ladack Chasambi peke yake pale Simba, ni wachezaji wengi ambao wanahitaji msaada wa kusemewa kwa sababu hawana uwezo wa kusema. Na bahati mbaya mashabiki wengi wa Simba ni vichwa tenge, hawajali wazawa, wanachojali wenyewe ni Simba imepata alama 2, alama 1, alama 3, fresh twende. Lakini kiukweli kuna vipaji vingi ambavyo vinapotea gizani. Simba inashinda goli moja moja, lakini vile vipaji vingekuwa active huenda zingepatikana goli 5, 6 hadi 7. Kwa sababu gani? Nakumbuka kipindi yupo huyu nani huyu kocha mzawa huyu wanamuita Guardiola Mnene, Juma Mgunda ndo alikuja akaibua tena hivi vipaji vya kina Ladack Chasambi.
Juma Mgunda.
Vilikuwa vishakufa hivi. Wakina Ladack Chasambi wameanza kupata namba baada ya Juma Mgunda kurudi kuwa kocha mkuu pale Simba. Ndo akaibua nani Ladack Chasambi, akaibua huyu Barua akaanza kuonekana tena, tukaanza kumsahau. Maneno, lakini alivyoondoka yule pale vile vipaji vika maintain kidogo vikazima. Yaani anacheza vizuri, mechi ijayo hapangwi. Sio juza sababu ni nini wakati mechi iliyoisha kaonesha performance kubwa ka assist au kafunga. Kwa unakuja kugundua kwamba labda huenda mikataba yao ndio inawafanya vile, lakini Ladack Chasambi kwa performance alioonyesha kwa michezo aliyopata namba, tunamkosea sana kumweka nje na kumchezesha Mutale. Inavunja moyo vibaya mno. Yaani Mutale ni aina ya mchezaji ambaye hana madhara, hana faida. Unajua kuna wachezaji hawana madhara lakini wana faida, labda anakaba. Umeelewa? Kibu. Umeelewa? Hana madhara lakini anakaba. Anaipa energy team. Anaweza kaanzisha hata mashambulizi. Lakini sasa yule pale Mutale hakabi. Hana madhara. Ndio mchezaji anaongoza kupoteza mipira. Yaani akili ya mpira hana, usijui uwalazo unamsumbua. Anakaa benchi Chasambi anacheza yule. Lazima ufe moyo. Na ukiangalia kinachomweka Ladack Chasambi benchi kwa sasa, eti tu kosa lake kusema real model wake ni nani? Ni Maxi Mpia Nzengeli. Kafanya kosa gani? Performance anayoifanya Ladack Chasambi uwanjani, hakuna mchezaji anayemkamata. Atajifunza kwa nani? Ama mchezaji huyo unajiamini.
Lakini si lazima uanze nyumbani.
Kama nyumbani hapa nogi.
Unataka uniambie kweli kweli pale hakuna mchezaji ambaye anamvutia Chasambi?
Chasambi aina yake ya uchezaji, speed yake, umeelewa? Nani wa kumfananisha naye pale? Labda Kibu. Lakini sasa yeye haoni kama Kibu ana kitu cha kujifunza, sababu Kibu anaibukaga mara moja moja sana. Kibu D. Anza kaibuka kwenye mechi akakadi mechi 10 hadi 15 amepoa. Kwa Ladack Chasambi atajifunza nini kwa mchezaji kama huyo? Kuna wachezaji ambao wanakupa consistency ya mechi 5 6, wanafunga, wana assist, wanaipa team balance kama Maxi Mpia Nzengeli. Hakuna team Tanzania ambao akaenda Max akaanzia benchi. Kama haipo huyo mchezaji ni bora bro. Kwa hiyo kosa lake liko wapi? Mechi ya pili anapigwa benchi na ya tatu ya nne.
Lakini kwa hiyo ndo sababu Mchome?
Sasa Ladack Chasambi sababu nyingine ni ipi? Ana majeraha.
Labda anaumwa.
Haumwi, kaumia mechi gani? Sio tuambie Ladack Chasambi wanisute. Mchome tunakusuta. Ladack Chasambi majeraha, aliumia mechi fulani. Aliumia mazoezini. Watuambie hivyo tuone. Watuambie Barua aliumia mazoezini. Watuambie Hussein Kazi aliumia mazoezini. Atuambie Aishi Manula ni majeruhi. Basi kwa sababu huu msimu umeanza sijamwona Aishi Manula yuko langoni. Aishi Manula mechi zote tunazocheza Aishi Manula ni mzima, hapati nafasi, kisa alifungwa goli 5. Basi ndo kosa lake.
Kwa maana hiyo, kwa usajili huu ambao Simba ameufanya dirisha kubwa hili ambalo limepita, ni mchezaji gani ambao unaona ameclick?
Pale licha ya kupepea pepea, Mukwala.
Mukwala ni mchezaji mzuri.
Mukwala bonge la mchezaji. Sema ana spidi. Na ndio maana unaona mara nyingi yuko offside. Wale wakina Debora Fernandes Mavambo wazito kufanya maamuzi. Na pia mwingine ambaye amecheza amefanya vizuri ni Debora Fernandes Mavambo, Jean Charles Ahoua wamefanya vizuri. Valentino Ouma, Kalamu Chalabu.
Wamejitahidi kulingana na nafasi wanazopata. Sio wabaya. Kwa sababu gani? Timu zinapata matokeo. Fresh wamefanya vizuri raundi ya kwanza. Subiri sasa. Kale kampepea kakate. Kale kanibebe, nibebe kapungue. Ndio utaona rangi halisi za wachezaji. Kwa hapo ndio utaanza kusema huyu. Lakini mimi nikiangalia bila kale kampepea pepea kale, wale wachezaji wakina Kalamu Chalabu, wakina Valentine Sinouma wale tungekuwa tushawakataa saa hizi. Akina Musa Pimpin Kamara tungesema bora Aishi Manula awepo golini.
Kwamba yani Simba wanabebwa sana.
Simba kuna aina ya mashambulizi tunasaidiwa na marefa. Na marefa kazi yao washaitimiza. Nadhani lengo lilikuwa ni amalize raundi ya kwanza akiwa nafasi ya kwanza au ya pili, ili tuboreshe kikosi mbeleni tupambane. Sidhani kama wana Yanga au Azam au timu zingine Singida wataridhia haya maamuzi ya marefa kama raundi ya kwanza. Mambo yatakuwa ni mengi raundi ya pili. Yaani ikionekana kwamba kuna haya maamuzi yanaendelea, kuna maamuzi magumu yatatokea kwenye hii ligi.
Mchome, la mwisho hili. Yanga wenyewe wanasema kwenye ligi tembo yuko juu ya mti, na tembo akiwa juu ya mti na maana kapandishwa, hawezi kupanda mti. Wewe unalionaje hilo?
Ndio hiyo sasa, yani wanatumia falsafa kama mtu una akili unaelewa kwamba tembo yuko juu ya mti. Na ukiangalia kiukweli kwenye matokeo unaona kuna ile mechi ya Pamba aligongana Che Malone Fondoh na Musa Pinpin Kamara, refa akasema ni faulo. Watu wamefunga goli limekataliwa. Unaona ile mechi ya Coast, mtu akwenda kushambulia yuko karibu ya boksi, refa anapiga filimbi, muda umeisha. Uliona wapi hiyo? Mechi za Simba. Unakuja kuangalia mechi ya Singida, Singida wakianzisha mashambulizi pia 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 pia, filimbi offside. Mechi ya Azam offside, offside. Mechi ya Dodoma penalty, yani mambo hayaeleweki. Kwa hiyo mimi nadhani raundi nyingine itabidi kila mmoja ashinde kihaki. Na hapo ndo tutaona rangi halisi za wachezaji.
Lakini kama mnabebwa si ni furaha kwenu wana Simba?
Ni raha, lakini sasa iko hivi. Huwezi kuwa bingwa kama umfungi Yanga. Na Yanga huwezi kuwa bingwa kama umfungi Simba. Yaani brother, timu ambayo anaifunga Simba, Yanga ana uwezo wa kuifunga. Timu anayoifunga Yanga, Simba ana uwezo wa kuifunga. Ina maana anayeamua ubingwa ni hizi timu mbili. Sasa Yanga akichukua alama 6 kwetu, ategemea alama 6 anazipoteza wapi? Kwa timu zingine?
Wewe unaamini Yanga anachukua alama 6 kwa Simba?
Anachukua. Uhakika kabisa. Simba hatuna timu ya kumzuia na.
Gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao, ikishakomaa ile tutakula 7. Simba akipelekewa moto hana uwezo wa kudefense vizuri. Unaona, nakupa mfano mechi ya Bravo na Simba. Bravo kipindi cha kwanza alikaa nyuma akafungwa. Kipindi cha pili akafungua booster akapata penalty akakosa. Akaendelea kufungua booster, uwanja mzima ulikaa kimya. Kwa sababu gani? Hawana uwezo wale viungo vyake wa kuzuia hatari inayokuja. Unajua Young Africans wana viungo wenye uwezo wa kuzuia hatari. Kwa sababu ile Dimba akiwa Aucho yuko fiti, Max yuko vizuri, wanasaidiana pale kati, Mudathiri anarudi nyuma. Hamna hatari ambayo inafikia mabeki mara kwa mara. Ni tofauti na sisi. Viungo wetu sio wakatili sana, na kama ni wakatili wacheza faulo nyingi, umeelewa? Kwa hiyo ni hatari sana kuwa na Simba hii kusema unaenda kuchukua ubingwa. Ni uongo.
Faisal anakuja kumsaidia huwa hapa.
Faisal Salum Feitoto hawezi kucheza Simba hata dunia igeuke juu chini. Kwa sababu mchezaji mkubwa ndoto yake ni kutoboa. Sasa huwezi kutoka Simba na ni Azam uje Simba ukasema unakuja kuuza kipaji. Faisal anacheza na nani pale? Si ndio lawama zitakuja kukuta. Anacheza na nani? Kule anawaka Azam, anacheza na watu Azam. Hiyo moja mbili, nadhani mkataba wake hautomruhusu kucheza Simba. Ule mkataba kutoka Yanga kwenda Azam ule hautomruhusu kucheza Simba.
Kumbe.
Kutoka kuna vipengele vingi ambavyo vinambana. Kwa sababu nakumbuka mkataba alokula Fei ni mkataba ambao alokula Miquissone kwenda Al Ahly, ni mkataba alokula Chama kwenda Berkane, kwamba ikishindikana mumrudishe kwanza sisi tuangalie tuna matumizi naye au hatuna. Alafu ndo tukisema hatuna ndo mfikirie kumuuza. Sasa unadhani huo ni mkataba mwepesi? Kwa Feitoto kabla ya kwenda Simba, Yanga waruhusu. Kwa hiyo ni ngumu sana kwenda kule ya.
Asante sana.
Pamoja sana.